Bwana mdogo Chasambi. Kwanza pole kwa kadhia ambayo imemkuta, ni pressure mchezo, lakini pili ni mchezaji mzuri. Wanasimba wanatakiwa waelewe nini maana mchezo. Hawataki kumwataki Chasambi, wanatakiwa kipindi hiki wampe faraja, tuwe karibu naye, mfariji ili arejee mchezoni haraka. Na Chasambi hili ni kosa amefanya, lakini tumemsamehe. Ni jambo la kawaida. Wanasimba tumelipokea mikono miwili. Kuna wachezaji wengi wanajifunga, sio mara yake ya kwanza kujifunga. Alishajifunga Abdazaki Hamza, alishajifunga Kevin Kijiri, ila wote tumewasamehe. Ni sehemu ya mchezo. Mchezo ulikuwa ni mgumu. Unaona dakika za mwisho Elie Mpanzu ana dribble kwenye wide space, eneo la kushoto, anatumia inner half space kupeleka mpira katikati. Leonel Ateba pamoja na Dibra Fernandez Mavambo wanagongana, wanashindwa kufunga mpira, wako peke yao. Maana yake it is not our day today, ilikuwa sio siku yetu. Yaani tumefanya kile inawezekana, mpira umeshindwa kuingia wavuni.
Kila linalowezekana, kila linalowezekana.
Yes, angalia moment ya mwisho, dakika ya mwisho, Elie Mpanzu ana drivers force kwenye eneo la kushoto, anapeleka mpira kwenye eneo katikati, inamkuta Dibra Fernandez Mavambo pamoja na Leonel Ateba wanagongana, goli liko peke yake. Unaelewa? Maana yake goli hii, mechi hii imechezwa.
Kwa hiyo unasema uchawi upo.
Unaona vizuri? Kwa hiyo niseme kwamba tumefanya kila linalowezekana, ila bahati haikuwa kwetu.
Kwamba mmechezewa.
Tumeridhia na matokeo, tunachukua alama moja, tuna alama 44, tuko nafasi ya pili. Wanasimba tujipange na michezo inayofuata. Michezo bado ni mingi na tuna imani tutachukua ubingwa bado.
Wanasema kwamba ametoka langoni golikipa wao ambaye amekuwa man of the match leo, amekaa striker ambaye wao wanamtegemea kufunga, lakini bado mmeshindwa kuwafunga.
Of course amepata kadi nyekundu kwa sababu ya tabia ambazo sio njema za kimchezo. Tabia ambazo unajiangusha mchezoni, unapoteza muda, haikuwa tabia rafiki. Hii kadi nyekundu alitakiwa kupata mapema sana dakika za mwanzoni. Hata hivyo refari amemfeva na kumbeba sana mpaka muda huu ambao amemaliza. Lakini kimsingi hawa Fountain wana timu nzuri, walikuwa wako vizuri kule kuzuia. Most of time walikuwa wanacheza kwenye low block, kwenye eneo lao, watu wengi wanacheza nyuma ya mpira, wanafanya counter attack kuna maeneo ya juu, mashambulizi ya kushtukiza. Kuifungua defense yao ilikuwa ni ngumu. Tulipata nafasi nyingi ambazo umakini tu umeweza kuwa hafifu, kuchukua mpira kuingiza golini. Angalia nafasi aliyopata Ladack Chasambi first half, alikuwa peke yake kwenye penalty box. Kaitoa pasi na Elie Mpanzu, kapiga off target. Angalia Jean Charles Ahoua the same, kaitoa mpira kwenye 14 zone, kapiga off target. Maana yake hatukuwa na good concentration kwenye eneo la washambuliaji, umakini hakuwepo, na hali ya utulivu haikuwepo. Hicho ndicho ambacho kimetucost. Haya ambayo yametokea leo tuchukue kama somo, we learn through mistake, tukafanyie kazi kwenye uwanja wa mazoezi, mechi inayofuata tutafanya vizuri.
Kila la heri.
Inshallah.
Inatimka na inaondoka kwenye dimba hili la CCM kwa raha. Huyu ni mwamuzi Ahmed Arajiga, na yeye akiwa alikuwa ni mmoja kati ya watu waliokuwepo kwenye mmoja kati ya watu ambao walikuwepo kwenye safu ile ya waamuzi katika mchezo huu wa Simba na Fountain Gate FC ambao umemalizika. Na karibu Mzinga. Mimi niko live. Dakika 5 tu.
Hautafanya tano nakujua.
Angalia niko live hapo. Sawa, bana niko
Ni kweli lazima utaathirika kisaikolojia kwa sababu asingefanya mistake ile ya goli, ina maana wangeibuka na point 3. Kwa hiyo lazima saikolojia yake kidogo iharibike. Lakini yote kwa yote ni makosa ya kibinadamu. Asante sana. Nashukuru.
Chai ya moto, kikombe cha bati. Hapa Babati sisi ni jihadi. Ukiingia hapa utoki. Ukiingia hapa utoki. Sasa Mlokozi mwenyewe nimekuja uwanjani na niko na jezi ya Fountain Gate. Inawezekanaje nikatiwa aibu nyumbani kwangu na Mungu mwenyewe leo nimekuja uwanjani. Leo kwa kweli mchezo umekuwa fair, tunashukuru. Mchezo umekuwa fair lakini tunashukuru hata hiyo kwa hiyo draw tunashukuru. Walitegemea matokeo makubwa lakini tumeonyesha uwezo mkubwa kutoka kwa vijana wetu. Kwa hiyo hiyo inatosha kabisa.
Huyu ni mwamuzi Ahmed Arajiga, na yeye akiwa alikuwa ni mmoja kati ya watu waliokuwepo kwenye mmoja kati ya watu ambao walikuwepo kwenye safu ile ya waamuzi katika mchezo huu wa Simba na Fountain Gate FC ambao umemalizika. Na karibu Mzinga. Mimi niko live. Dakika 5 tu.
Hautafanya tano nakujua.
Angalia niko live hapo. Sawa, bana niko
Unadhani ameathirika kisaikolojia, wewe kama kapteni unamwambia nini?
Ni kweli lazima utaathirika kisaikolojia kwa sababu asingefanya mistake ile ya goli, ina maana wangeibuka na point tatu. Kwa hiyo lazima saikolojia yake kidogo iharibike, lakini yote kwa yote ni makosa ya kibinadamu. Asante sana. Nashukuru.
Chai ya moto, kikombe cha bati. Hapa Babati sisi ni jihadi. Ukiingia hapa utoki. Ukiingia hapa utoki. Sasa Mlokozi mwenyewe nimekuja uwanjani na niko na jezi ya Fountain Gate. Inawezekanaje nikatiwa aibu nyumbani kwangu na Mungu mwenyewe leo nimekuja uwanjani. Leo kwa kweli mchezo umekuwa fair, tunashukuru. Mchezo umekuwa fair, lakini tunashukuru hata hiyo kwa hiyo draw tunashukuru. Walitegemea matokeo makubwa, lakini tumeonyesha uwezo mkubwa kutoka kwa vijana wetu. Kwa hiyo hiyo inatosha kabisa. Asante.
Huyu ni mwamuzi Ahmed Arajiga, na yeye akiwa alikuwa ni mmoja kati ya watu waliokuwepo kwenye mmoja kati ya watu ambao walikuwepo kwenye safu ile ya waamuzi katika mchezo huu wa Simba na Fountain Gate FC ambao umemalizika. Na karibu Mzinga. Mimi niko live dakika 5 tu.
Hautafanya tano nakujua.
Angalia niko live hapo. Sawa bana,
Ni kweli lazima utaathirika kisaikolojia kwa sababu asingefanya mistake ile ya goli, ina maana wangeibuka na point tatu. Kwa hiyo lazima saikolojia yake kidogo iharibike, lakini yote kwa yote ni makosa ya kibinadamu. Asante sana. Nashukuru.
Chai ya moto, kikombe cha bati. Hapa Babati sisi ni jihadi. Ukiingia hapa utoki. Ukiingia hapa utoki. Sasa Mlokozi mwenyewe nimekuja uwanjani na niko na jezi ya Fountain Gate. Inawezekanaje nikatiwa aibu nyumbani kwangu na Mungu mwenyewe leo nimekuja uwanjani. Leo kwa kweli mchezo umekuwa fair, tunashukuru. Mchezo umekuwa fair, lakini tunashukuru.
Ni kweli lazima utaathirika kisaikolojia kwa sababu asingefanya mistake ile ya goli, ina maana wangeibuka na point tatu. Kwa hiyo lazima saikolojia yake kidogo iharibike, lakini yote kwa yote ni makosa ya kibinadamu. Asante sana. Nashukuru.
Ni kweli lazima utaathirika kisaikolojia kwa sababu asingefanya mistake ile ya goli, ina maana wangeibuka na point tatu. Kwa hiyo lazima saikolojia yake kidogo iharibike. Lakini yote kwa yote ni makosa ya kibinadamu. Asante sana. Nashukuru.